E bwana, inakuwaje? This is Wakanda_Republic, Samuel Rashid, Iringa's finest. Leo bwana, nimekuja na education kuhusiana na mchezaji anaitwa deep lying playmaker. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza deep lying playmaker ni nini, wanalisikia tu hilo jina lakini hawaelewi maana yake. Sifa kwanza za deep lying playmaker ni lazima awe kiungo. Ukishakuwa kiungo, kuna viungo aina mbili, kuna defensive midfielder alafu kuna central midfielder, lakini ukishakuwa central midfielder kuna kigezo hapo unaongezewa ambapo unakuwa ni holding midfielder. Huyu deep lying playmaker yeye anakuwa ni holding midfielder ambaye anakuwa ana attributes nyingi za kushambulia kuliko zile attributes za kuzuia. Nikiongelea attributes za kushambulia namaanisha kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, uwezo wa kupiga pasi ndefu, uwezo wa kupiga pasi fupi ambazo ni progressive passes kuelekea lango la mpinzani, huku akiwa pia ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi pindi ambapo atakuwa anahitajika kutengeneza nafasi kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa ya deep lying playmaker, kiungo ambaye anachezesha timu kutokea eneo la katikati, sababu sifa creator wa kwanza wa timu mara nyingi amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwenye role as a number 10. Huyo ndo amekuwa mara nyingi akikuwa termed kama creator wa timu au playmaker wa timu, lakini playmaker sio lazima awe kiungo. Ma playmakers wanaweza kutoka nafasi mbalimbali, kwa sababu mfano mdogo, msimu iliyopita, misimu ya nyuma kidogo, playmaker wa Liverpool alikuwa ni Trent Alexander-Arnold ambaye yeye alikuwa anacheza nafasi ya fullback kwa kulia. Kwa hiyo a deep lying playmaker sifa yake kubwa ni lazima awe kiungo, lakini playmaker sio lazima awe kiungo, anaweza kutoka maeneo mbalimbali ya uwanja.